Wacha tupime masaa.
Kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior.
Ikitosha.
With your kind permission, nataka nitoke nje ya mada kidogo. Mimi nataka kusema hivi. Sisi watu wa opposition tumechoshwa na hizi vivo. Tulikuwa na Raila Amolo Odinga akaenda. Tulikuwa na Rex Masai akaenda. Tulikuwa na huyu kijana alikuwa anauza mask pale town akaenda.
Very good.
Huyu Joanna Ngeno alikuwa na warm up kuingia kwa opposition ameenda. Ule malaika anatumwa rejezea watu wa opposition, saizi aenda achukue kwa serikali. Juu sisi watu wa opposition tumechoka na hizi vipo. Uchukue kwa serikali mpaka 2027 na sisi Wakamba tunataka power, ungeuko ingie kwa opposition tena. Uendelee kuchukua vipo hapo. Juu sasa kitu kidogo mtu akipaa kidogo na ndege, sijui ndege iko na shida. Kifo ya Ogolla hatujaiambiwa shida iko ilikuwa wapi. Hii sasa ya Ngeno itakuwa kipindi mpaka mara ya mwisho hatutaipata ukweli. Kama Saitoti hatujaipata ukweli, hii ya Ngeno ndio tutapata ukweli kweli. Alafu juu ya muda, nataka niingie kwa hii maneno ya power. Mimi nataka kusema hivi. Sisi Wakamba tunataka power 2027.
Mayowe.
Tuingie State House. Na sisi hatutaki power inakaa hao watu wetu wa pale Luo Nyanza. Wako na power na wanaishi Soweto. Sisi hatutaki hiyo power. Sisi tunataka tukae kama Wakale. Wakale sasa hizi wako na pesa. Wako na power na wako na pesa. Sasa hizi zile tunajua hapa Nairobi kubwa kubwa, Wakale ndio wanaishi. Warembo wazuri tunajua wale watu wajui kukatia, lakini wale warembo wazuri wako na Wakale juu wako na power, wako na pesa. Sisi Wakamba tunataka tukae pale kama wale Wakale. Hatutaki kukaa kama watu wetu wa Luo Nyanza. Wako na power na wana pesa. Sisi tunataka tukue na pesa. Alafu hii mambo ya Iran. Hiyo Trump, endelea na mambo yako. Juzi kuna CS alishikwa kule, ilikuwa Dubai, amebeba pesa, cash money. Bado huyo Avinandeti alishikwa kule UK, amebeba pesa. Trump, hata ukijua mali hao watu wameweka hizo, enda ugonge hizo nyumba specific. Juu hao watu wamebeba pesa za county. Wanaenda kunini kuweka kwa offshore accounts. Wakenya wanaumia huku Kenya na watu wanaenda kuinvest nje. Watoto wao wanaendesha magari kubwa kubwa. Na sisi tunatembea miguu kama nini? Inaitangwa aje?
Kama mbata.
Si mbata. Za kama swara.
Likondi.
Kama hiyo ikondi inaitwa likondi.
Likondi.
Pesa wanaenda kuweka kwa offshore account. Trump, ukijua mali hao watu wameinvest kila nyumba, enda ugonge hao watu wabaki zero, wabaki maskini kama sisi. Asanteni sana.
Kwanza niko busy sana mtu kama Oscar Sudi. Niko busy naye sana. Mtu kama Calvin Okoth Gaucho. Niko busy na Junet Mohamed. Gladys Wang'anya Wang'aya. Sijui Orengo youth leader under 18. Tuko busy nao sana.
Mama Ida.
Mama Ida tuko nao busy sana. Hao watu. Okay sala, tuko nao busy sana. Ndege mzee mahali tunataka tu mbili. Sifuna pea moja. Gachagua pea ile moja kabisa yenye kitaka kuenda popo popo lazima isukumwe. Pea Gachagua. Hiyo ndege ni mzuri naye sana. Kwa sababu Rigathi Gachagua anaogopa kupanda ndege. Yeye akipanda ndege unapata amebeba suitcase yake kwa mkono. Anaogopa hata bodyguard wake anaweza iba koti yake ndani. Kwa sababu yeye pia amezoea kuiba koti za maiti. Aliiba za nani? Za huyu nani wa IEBC, Chebukati. Akaiba ya nani pia. Moi alichukua zake zote. Mtu mnono akikufa tu Kenya, Rigathi Gachagua ashafika kwa sanduku yake. Anaanza kuchukua suti huko. Huyu fundi mwenye anasonianga Rigathi Gachagua suti, anafaa kusikwa na afungwe maisha. Hakuna venye unaweza sona suti na uweke simiti kwa mfuko. Una expect avae aje? Kwa hivyo mimi nataka kusema chukua ndege mzee tatu, pea Sifuna moja ya 1990.
Na Raymond Omolo.
Raymond Omolo pewa ndege mpya mpya. Na kwanza, to make the matter worse, watu wa two terms hii msipande ndege, kujeni tu na gari, tutawaongojea. Hata kama mtafika usiku, tutawaongojea. Rigathi Gachagua ndio ako na haraka sana, juu kura yake. Ye mpe ile ndege inasukumwa ndio iende. Po, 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 ile inasukumwa. Kwa sababu kwao haina uwanja wa ndege. Ndege za Mount Kenya zinasimama kwa nini? Kwa majani chai. Saa hii nimesikia ati Adani Jaluo tena amerudi anataka kununua airport. Alafu bado nasikia watu wengine wenye wapandangi ndege wanateta ati hiyo airport isiuzwe. William Samoei Ruto, kitu yoyote Kenya, kitu yoyote Kenya yenye Jaluo anataka kununua, pea yeye. Hii mali ni yetu. Watu wawili, Jaluo na Masai, akitaka kununua kitu, pea yeye. Na hii Kenya 2027 Ruto akishachukua tu uongozi hivi, Lazima tu revisit hizi viti. Hizi maministers lazima tuangalie. Hakuna venye unaweza wekwa mahali ufai. Tunataka kuweka kila mtu mahali anafaa. Kwa education tunataka kutoa Mkisii. Mkisii kuna talent moja ya kuchonga miwa. Ukipata Kisii achongi miwa, huyo ni amelaaniwa. Atolewe hapo kwa education. Hao Wakisii ndio wanatukosea hapa Kenya. Ndio wanaangusha education ya Kenya. Wakati ule nani alikuwa anaitwa nani? Ule hapana, ule Machogu. Wakati alikuwa tuliona watu wameibiwa kura nini? Mtihani hapa Kenya. Tukaona Oscar Sudi amegraduate na hajawahi enda shule hata class 1. Nuru Malobo Kang hajawahi enda nursery, atampata 4-1. Tena juzi huyu mwingine Mkisii mwingine pia tena amepewa Minister of Education. Tena nimeona number 1 Kenya ati Mkisii. Mkisii ashinde Jaluo mwenye amekula kebeni ya samaki. Ashinde. Mimi nataka tuseme hivi. Kila kiti mtu apewe kulingana venye anafaa. Hapo kwa nini? Hapo kwa sports. Pea Mkalenjin. Wakalenjin wakimbie mpaka US. Wakimbie tu kabisa. Hapo kwa nini? Hapo kwa health. Pea Masai. Pea Masai. Dawa ikiisha kwa chemistry, atuchapia mtungi. Kazi iendelee. Hatutaki mchezo. Hatutaki hapo kwa agriculture. Kwa agriculture weka Mluhya hawa. Mahindi ikikosekana Kenya, tunafukuza hao wanaenda kutolemea. Hakuna kitu wanafanya hapa. Angalia hawa wanafanya nini? Na hata nikiwaambia endeni, wamesimama tu hapa. Na wana kazi. William Samoei Ruto, DCI ni Jaluo bwana.
Na DCI.
DCI ni Jaluo. Jaluo ndiye anajua kitu yoyote ya kuandika na kusoma. Jaluo, hata mimi sijasoma. Lakini kisungu ya kutoa pesa nijaribu nayo. Hii kisungu ya kuongelesha kunia hapa ndio siwezi. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, Wakamba wapewe hii ya kunini? Inaitwa aje? Hii ya kuimbia president haikuja. Kwa sababu ni waoga. Mara unasikia mtu pia anasema ati Kalonzo Musyoka atakuwa president 2027. Kalonzo ndiye anaweza shinda. Lakini sasa mwambie Kalonzo umeshinda, twende uapishwe. Kalonzo atalala kwa nyumba wiki moja. Atatoka kama analia. Oh, nilikuwa nimezuiliwa na mzee wa kijiji. Kalonzo hawezi kuwa president, my friend. Matiang'i, huyo mtu sasa ameshikwa na ugonjwa sijui ya sickness, sijui inaitwa nani? Inaitwa aje? Sleeping sickness. Hiyo ndio ugonjwa iko na Matiang'i. Matiang'i analala kila saa hivi. Huyu jamaa alitolewa hapa Kenya, akapelekwa Amerika. Sasa hii anachongea wazungu mewa. Nyinyi mnamsumbua ati akuja kuwe president. Bana, wacheni baba ya mtu. Fred Matiang'i sasa anatengeneza mguu ya baiskeli Amerika na anachonga mewa. Na kuna gumboot Amerika. Huyu Matiang'i, huyu jamaa, huyu koti kubwa, Rigathi Gachagua, baada anamwendega huko na ndege, atikuja kuwe president. Alipewa chama ya Jubilee, akaenda nayo Kisii akatupia Embarambamba pale. Akatupia Embarambamba. Ala bado Wakikuyu wanatuambia ati Fred Matiang'i atasimama na chama ya nini? Ya Jubilee. Jubilee ya Embarambamba ndiyo kunayo. Matiang'i hawezi kuwa president ya Kenya. Matiang'i hata Embarambamba kuna followers kumliko. Kwa hivyo mimi naambia William Samoei Ruto, tunajua hii Kenya kurudia kwa William Samoei Ruto tamu yake ya pili itakuwa vigumu. Na kumtoa itakuwa ngumu kabisa. Kutoa Ruto kwa kiti itakuwa ni kama kuvuruta pusi kwa blanketi. Hawezi wacha. Kwa hivyo mimi wanasemanga if you can't beat them join them. Mimi niko kwa serikali ndani, kitu yoyote inaweza nifanya. Hata kama ndege itaanguka na mimi, wacha nianguke nikiwa kwa serikali, nitazikwa venye Raila alizikwa.
Haya, asante sana.